Sheria za kazi na siri zake.
Welcome to Prado TV. Prado TV, the home of winners. Prado TV, the pride of Africans.
Sheria za kazi na siri zake. Ni vipi tutatunza kazi yetu na heshima ili tusikose kufanya kazi mahali tumeandikwa kama wafanyikazi?
Ni vipi
Tutalinda kazi yetu kama mayai ili tusikose kufanya kazi bila kufukuzwa kama swara? Please enjoy and subscribe on our channel Prado TV. Hii utafiti tumefanya Kisumu City in Kondele.
Sheria za kazi na siri zake. Ni vipi tutatunza kazi yetu ili tukontinue kufanya kazi mahali tunapata risk ama kwa zile makampuni ambaye tunafanya kazi.
Sheria za kazi ni kufuata protocols ama kukua na heshima kwa wale wenye unafanya nayo kazi.
Ni vipi tutatunza kazi yetu ili tukontinue kulinda makampuni zetu na wale wakasi wetu. Hii utafiti tumefanya in Kisumu City in Kondele by Al Hassan Prado pamoja Niels Rigard from Denmark. Please enjoy and subscribe on our channel Prado TV. Wakati Mwenyezi Mungu aliumba Adam, alimpromise Adam, Adam atafanya kazi ngumu ndio apate kula. Na hii ulimwengu nzima, ili ukontinue kuishi lazima ufanye kazi ndio upate maisha mazuri. So ni vipi utakontinue kufanya kazi ili uishi kwa maisha mazuri? Kwa maana kama hauna kazi basi utakosa kupata amani ama utakosa kuishi vizuri. Basi kwa kazi kuna kitu ambaye inaitwa protocol. Protocol ndio kitu muhimu zaidi ambaye ukifuata pale mahali unafanya kazi, basi utafanya kazi vizuri zaidi bila kufuatwa. Hii ndio heshima. Heshima ukiwa nayo basi ndio utafuata protocols za kazi, kwa sababu kwa kazi kuna boss, kuna manager, kuna supervisor, kuna workers. Hizo ndio vitu kubwa sana ambaye ziko kazini, na hizo ndio steering ya kuendesha kazi ili kazi yako iende vizuri sambamba. So kama utakosa kuheshimu wale watu watatu ambaye anaitwa boss, manager na supervisor, basi wewe hautakuwa mfanyikazi mzuri. Na ukiwa boss, kama utakosa kuheshimu manager, supervisor and workers, basi kazi yako haitaendelea vizuri. Basi kama wewe ni manager, kama utakosa kuheshimu boss wako na supervisor na workers, basi hautakuwa manager, hiyo kazi haitaendelea vizuri. Na wewe kama ni supervisor, basi kama utakosa kuheshimu workers, boss pamoja na manager wako, basi hiyo kazi haitaendelea vizuri. Na kama wewe ni worker na utakosa kuheshimu supervisor, manager na boss wako na kufuata protocols, basi hapo utakosa heshima, na pale mahali unapata risk utafukuzwa na kazi yako itaisha. Hizo ndio vitu kubwa zaidi ambaye ukifuata na utafanya kazi vizuri hata bila kufuatwa. Ya pili, kuna kitu kubwa ambaye iko hapa kazini inaitwa usafi. Usafi, kama wewe hauwezi kuwa msafi kazini, basi kazi yako pia itakuwa mchafu kama wewe. Lazima ukuwe msafi, kwa maana Mwenyezi Mungu amesema yeye ni msafi. Sasa wewe ukitaka kukuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu, basi tafuta kukuwa msafi zaidi, na sio usafi kwa mwili peke yake. Lazima usafishe moyo wako. Ukishasafisha moyo wako, halafu kwa mwili yako pia ikuwe safi zaidi, ndiyo utafanya kazi vizuri. Ya tatu ni upendo. Upendo ni kitu muhimu zaidi kazini. Ukipenda ule neiba wako wa kufanya nayo kazi, basi ndio utapata maendeleo zaidi. Hata pale mahali utafanya kazi utapendwa na watu wengi zaidi. Ukikosa upendo, basi hapa utakosa marafiki na utakosa hata wale marafiki wenye wanaweza kusaidia ukipata shida, na utapotea kazini kwa sababu umekosa upendo, umekuwa mbea. Ya mwisho ni pale tunarudi On time mahali pa kuingia kazi. Time ya kuingia kazi. Lazima umake sure pale mahali unafanya kazi, ile time yako ya kuingia umeandika kwa moyo wako, ama unajua time yako ya kuingia kazi bila hata kuchelewa. Ukijua time yako ya kuingia kazi, hiyo tayari ni heshima. Ukiheshimu boss wako, hiyo ni heshima. Ukiheshimu maneja wako, hiyo ni heshima. Ukiheshimu supervisor, hiyo ni heshima. Ukiheshimu workers wako ama wale workers wenzako, basi ndiyo utakuwa na heshima. Ukiheshimu kazi yako, basi hata zile mshahara ambaye unapata mwisho wa mwezi, basi utafanya nayo kazi nzuri zaidi. Na pia hiyo kazi ambayo umeheshimu, basi siku moja Mwenyezi Mungu akikupa kazi yako binafsi, basi utafanya vizuri zaidi hata bila kuweka wafanyikazi wengi. Utafanya kazi vizuri zaidi na utakuwa bilionea kwa hii ulimwengu. Lakini ukikosa heshima, ukakosa kuheshimu kazi ya mwenzako, kazi ya bosi wako, basi wewe umekosa kufuata protocols za kazi, wewe utapotea mbali zaidi, na hata yako mwenyewe ukifungua itaharibika tu zaidi, kwa sababu hauna ile hekima ya kuheshimu pale mahali unapata risk. Wale watume wa Mwenyezi Mungu, kitu ambaye walitupromise kama binadamu, mtu mwenye atakosa kuheshimu pale mahali anapata risk, basi ajue anakosea Mwenyezi Mungu. Ya pili anafanya haramu, ya mwisho atakosa maisha mazuri kwa maisha yake. Basi ndugu yangu, fanya kazi kwa bidii na ukuwe na heshima, uheshimu wenye unafanya nayo kazi, uheshimu boss wako, manager, supervisor, workers wenzako ama workers wako, na ukuwe msafi na upendo, na ufuate protocols za kuingia kazini, na utaendelea na maisha mazuri. Please enjoy and subscribe on our channel Prado TV by Al Hassan Prado. Thank you.
Welcome to Prado TV. Prado TV, the home of winners. Prado TV, the pride of Africans.